Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ya ndugu mtazamaji, nakukaribisha sana katika masomo haya na nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia hizi video kutoka Erastobe Food Product. Nami nitazidi kuwapa vitu vizuri ambavyo vitawasaidia sana katika maisha yenu, hasa kuboresha afya zenu. Ya na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, kuna mtu alikuwa anauliza swali, anapenda kujua kuna watu wanataka wajue faida ambazo hutokana na mtama mwekundu. Mtama mwekundu tunaita red millet, kwa sababu wengi wanasema kwamba mbona mtama mwekundu watu wengi wanaitumia sana katika kupunguza uzito, kwani ina siri gani? Kwa nini wasitushauri labda ngano, na kwa nini washauri tu red millet kwa maana ya mtama mwekundu? Kwani mtama mwekundu ina vitu gani? Nami ndugu mtazamaji, bila kupoteza muda, leo nataka nikuelekeze faida lukuki ambazo hupatikana katika mtama mwekundu. Mtama mwekundu ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, nami naweza nikathibitisha hilo. Na kwa nini inapendekezwa watu waitumie, hasa wale wanaopunguza uzito, wenye vitambi, wenye kisukari, kwani ina shida gani? Ya, karibu sana ndugu mtazamaji, na hii ni Erastobe Food Product TV na tuendelee na masomo yetu. Ya, na ndugu mtazamaji, mtama mwekundu kama inavyoonekana, huu ni mtama mwekundu. Mtama mwekundu bwana, kwanza ina protini nyingi sana ambayo hiyo protini itakusaidia sana kumaintain uzito wako kukaa vizuri sana, hasa kama umeamua kupunguza uzito. Lakini hiyo protini itakupa nguvu ya ziada, kimaana kwamba ni chanzo cha nguvu, yani the source of energy. Kwa hivyo itakupa nguvu zaidi, na ndio maana bila kuficha watu wanaotoka kaskazini, unaona, wanatumia sana mtama mwekundu na wana nguvu, wana mili, wamepanda hewani na kadhalika. Ya, mtama mwekundu itakufanya unywe maji ya kutosha na inadumu katika mwili wako kwa muda mrefu sana. Lakini pia mtama mwekundu ni chanzo cha virutubisho na vitamins mbalimbali, tunaita minerals pamoja na vitamins. Inapatikana sana kwenye mtama mwekundu. Mtama mwekundu ina madini chuma, yani iron, kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ni nzuri sana katika uzalishaji wa red blood cells, kwenye uroto uroto ndani ya mifupa yako, hasa nyekundu. Kwa hivyo itaimarisha mifupa yako pia itakaa vizuri, na pia inayo magnesium kwa kiasi kikubwa sana mtama mwekundu. Lakini pia ina calcium ambayo kikawaida kwa siku itakuwa tuingize calcium kwa kiasi kikubwa. Kwa siku kwa mtu mzima ni miligramu 1800 hadi 2000. Na faida nyingine ya mtama mwekundu ni kwamba ina uwezo wa kucontrol blood sugar, blood glucose level. Inayo wanga kwa kiasi ambacho hakiwezi kukuhatarisha, umeona? Kwa hivyo kwa mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anaweza akatumia au tukamruhusu kutumia mtama mwekundu, haitamperekesha kama vile ngano ambayo ina gluten nyingi na wanga kwa wingi, kwa hivyo itamsumbua sana. Na ndio maana tulikuwa tukipendekeza sana mtama mwekundu kutumika na hao watu watumie. Kwa mfano hiyo unaweza ukachanganya na mbegu za maboga kidogo, ukatumia pamoja na mahindi ya lishe kwa mbali, ukatumia kama ugali wako. Kwa hivyo mtama ni nzuri sana kwa watu wenye kisukari, unaona, haitakusumbua kivile. Mtama mwekundu inaondoa bad cholesterol, kwa maana ya lehemu chafu, LDL, yani low density lipoprotein. Mtama mwekundu. Lakini pia ni nzuri sana kwa wale wenye obesity, wale wenye uzito mkubwa, wenye unene wa kupitiliza. Watakapotumia mtama mwekundu, kwanza itakufanya usiwe na appetite ya kula kula sana, yaani utahisi umeshiba muda mrefu. Yaani uko full kwa muda mrefu. Lakini pia itatumia maji mengi, kwa hiyo itakufanya unywe maji ya kutosha. Haina gluten kabisa, gluten ni zero kabisa, unaona, kwenye mtama. Na faida nyingine ya mtama mwekundu ni pamoja na kuwa na kambalishe za kutosha, yani fibers, ni rich fibers ya kambalishe ambayo ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestion system. Kwa hivyo itakufanya upate choo kwa wakati, unaona. Kwa hivyo itakuondolea tatizo la constipation, kwa maana kukosa choo kwa muda mrefu pale utakapotumia mtama Mwekundu. Kwa hivyo unausaga vizuri hizi fibers, unaona, au ile bran, lile ganda la juu kabisa inavunjwa katika particles ndogo ndogo ambazo inakuwa kama roughage katika tumbo lako na haiwezi kumeng'enywa, kimaana kwamba itatoa uchafu nje. Na pia wataalamu wengine wanasema kwamba husaidia sana nywele pamoja na ngozi. Kwa hivyo mtama mwekundu ina faida kubwa sana katika mwili wako. Na ndugu mtazamaji, nikushukuru tu kwa kuchukua nafasi hii kutazama video hii mwanzo mwisho, na ubarikiwe sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Usikose kucomment hapo au kuuliza swali kwenye comment ili niweze kukujibu kwa wakati. Mungu awabariki sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.